Mta. Sawa kabisa. Nashukuru sana kwa kuitika wito wangu. Muliacha makazi yenu mwa wote, mngekia kunitika. Neno nataka kuambia. Mnaona kama mume wangu alikuwa njoo mfalme wa ardhi hii. Na alifariki, nafasi yake mimi nilibakia. Sasa nilikuwa nataka niwaambie kama nitaendelea kutumika na mweye mpaka mwisho. Niko na mtoto wangu kwa kike. Nafasi hii akipata mchumba ndio nitampatia na hii nafasi. Nitampokeza hii, ataongoza katika hii ardhi yetu. Hakuna swali?
Nina swali.
Unaweza kauliza.
Mta. Hasimta. Mta. Hasimta. Nimetaka kuuliza hivi, itakuwaje kwa sisi vijana kwa sababu ya kumpata mtoto wa mfalme?
Patapigwa ngoma ya chokwe, vijana wote watacheza. Kikao kinakwisha, mtaanza kwenda. Mta. Mta. Sasa mtaanza mkakwenda.
Munta. Mama, hujachoka tu toka nilikuacha hapo?
Mwanangu, tafanyaje maisha ya kijijini haya?
Ngoja kwanza nikuulize kitu.
Uliza baba.
Mama, lakini maisha ya utumwa yataisha lini?
Baba, ni kuyaona hivyo vigisi yalivyo tu mwanangu.
Ingawaje yeye ndio malkia, ndio tukose hata maji ya kumimina mashamba.
Baba, tutavumilia haya ya maisha hivyo hivyo jinsi ilivyo.
Mama, haya maisha mimi yamenichokesha.
Ndivyo yalivyo. Uyaone kama ilivyo. Sivyo mwanangu?
Mama, nachoka.
Mwanangu, wewe kafanya tu kazi.
Mama, mimi nahitaji kuwa kama baba yangu.
Mwanangu, mimi sihitaji wewe kama baba yako. Umejua kama babako amekufa kwa sababu ya hii ardhi. Babako alikuwa mfalme. Sasa
Mama, ina maana kwamba baba ndo angelikuwa mfalme katika hii ardhi.
ndio
Na huyu ni huyu mfalme Simba ndo alimuua babangu.
mwenye amemuua.
Mama.
Lakini nakumbuka kitu. Aliniambia, aliwahi kuniambia eti wakati atakufa kuna kitu nitakuaidia nikupatie ukisha kuwa mkubwa.
Mama,
Be mwanangu.
babangu alikufa kwa sababu ya hii ardhi. Na mimi nakuahidi nitakufa kwa sababu ya hii ardhi.
Kaka.
Kaa kitu gani? Mama, mimi nakwambia juu chini, mi huu mfalme huu hapa ambaye alitukuka, na mimi nitalitukuza jina la babangu.
Mwanangu, sipendelee wewe hivyo. Usije kufa kama baba yako.
Sasa mama, abakia anatunyasa hadi wapi? Ah.
Sitaki na sipendelei.
Mama, mimi nikabidhi kitu ambacho baba alikuachia.
Subiri nitakupa jioni. Umeona sasa kakao kitu anachofanya?
Kaka,
Kufa wewe, nakwambia Mashaka utakufa Mashaka.
utakufa kitu gani? Wewe ndio utaishi.
Mtu mgumu hataki kuelewa mtu.
Lenda, mashamba yetu imeharibika, miogo hatupati, mbegu za mchicha hatupati.
Ndugu yangu, mimi mwenyewe hapa nimeishiwa. Mimi natoka nyumbani na mwaga mama anamwambia nenda shambani. Sasa tizama miogo nimekosa.
Usijali, kama ni miogo tuende basi nyumbani, Hata kidogo miogo mkitunga nitakupatia, uangalie kama mnaweza ikawasaidia kwa siku ya leo.
Sawa, tutashukuru na mama atafurahi.
Mmoja mko nagumua watu katika hii ardhi. Mkiongeza tena kugumua watu katika hii ardhi, mtawatupa kule msituni. Mnasikia?
Ndiyo Malkia.
Toka mbio mwende. Mkiongeza tena ole kwenu.
Tabu, nadhani wewe sio kipofu, aidha wewe sio kiziwi ambao sikie maneno kutoka kwangu. Tabu, ni mara ngapi nimeshakwambia kama mimi nakupenda? Eh? Naomba unionee huruma. Niko chini ya miguu yako Tabu.
Sikiliza nikwambie.
Nakupenda sana.
Aha. Nimeshakwambia sikuhitaji na wala sihitaji kuona mbele ya macho yangu.
Lakini Tabu, tambua ya kwamba uzuri wako unaulinganisha na fimbo ya mfalme. Mahali popote mfalme apitapo haachi fimbo lake nyuma. Nakupenda sana.
Nimeshakwambia sikutaki. Umenielewa? Tena usiendelee kunifuatilia. Ukiendelea kunifuatilia utaumia.
Tabu. Tabu.
Nimekwambia.
Hivi kweli mimi nakataliwa? Tabu.
Mwasi.
Oh, Lenda.
Mta.
Ansi.
Nakuona ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naelekea shambani.
Wewe. Mimi nakuja kwenu kuangalia, kuna naambia ulikuwa unaelekea shambani.
Ah, hakuna shida. Tunaweza tukarudia pamoja nyumbani basi.
Nashukuru sana, mama ameshukuru kwa miogo uliyompatia.
Imekuwa tamu eh?
Ndio.
Ila niko wazima nyumbani.
Ndio.
Hapa.
Asante. Nimechoka wewe. Hey.
Vipi sasa?
Vizuri, tuko wazima.
Niko siku nyingi wanakumbuka.
Ndio. Wewe, unajua si mama anakukumbuka?
Mwambia si off nitakuja tu.
Yaani umemtupilia tu.
Mwambie nipo kazi nalima sana. Eh? Nifanye makazi ya nyumbani, shambani, nachoka sana.
Kongolo wewe.
Mama amekusalimia.
Na mimi pia mwambie namsalimia, namkumbuka sana ila iko siku tu nitakuja.
Haya, mimi nakuacha basi.
Ndio naondoka Lenda?
Ndio.
Ha? Mwasiti.
Oh?
Lenda.
Baba.
Leo imekuja kututembelea.
Ndio.
Kulikoni?
Nilikuwa narudisha kitunga.
Oh, njoo hiki.
Ndio. Kwani mama amefurahi sana.
Sawa mama mzima.
Ndio.
Basi ukiondoka umwambie kama namsalimia sana.
Haya, na mimi nataka niwaage.
Hamna shida. Karibu tena nyumbani.
Asante.
Jisikie uhuru.
Haya, kwa heri. Bye.
Mwasiti, Mwasiti. Unajua nini Mwasiti? Mimi kabisa nimeshajaribu kumtongoza mtoto wa mfalme Tabu. Lakini mpaka hivi angali anagoma, sijui hataki kunifungulia mlango wa mapenzi.
Usijali kakaangu.
Unajua Mwasiti dadangu, kweli fanya mbindu yote ambayo unayajua ili niwe na Tabu mtoto wa mfalme.
Usijali. Mimi si mwanamke na yule ni mwanamke mwenzangu.
Ndio. Ndio.
Nitatafuta chini na juu. Nitamwambia usihofu, mimi nipo juu.
Fanya nguvu yote.
Usihofu kakaangu.
Mwasiti, eh?
Kakaangu, nakupenda sana.
Mwasiti.
Unajua mimi sasa, mimi ni zaidi. Zaidi kabisa. Sikiliza, fanya taratibu basi nione gisi pinadai.
Chakula eh? Najua unapenda kula sana wewe.
Sawa.
Ukinikosa utakuja kujuta.
Unajua sitakukusa kama.
Haya, hautaki naolewa?
Utaelewa wapi?
Kimti kimependeza kabisa. Sasa tukafunga hewa hapa, si ndio?
Ndio.
Haya. Nilikuwa nakuita hapa ili nikusimulie mambo mawili matatu, nione ushauri utakaonipa, si ndio?
Ndiyo Malkia.
Juzi mama aliniitisha akanambia ati ngoma likilia, yaani nisije nikachagua Mashaka. Sasa wewe unaona nifanyeje?
Kwa kweli mimi hapo sina cha kushauri. Ni vyema tu ungesikiliza maneno ambayo mama anakuambia. Na Mashaka kuja kupeleka hii ardhi, kwa kweli sioni kama tutaishi vizuri. Na isitoshe, unajua kuwa kwa kweli mama hampendi Mashaka. Sababu unajua Mashaka babake ndo alikuwa anatarajia kupeleka huyu ufalme. Kwa kweli mimi nilikuwa nakushauri kuwa usimchague Mashaka.
Kwani nao uko upande wa mama, si ndio?
Sijamaanisha hivyo.
Kwani unasema nini sasa?
Inamaanisha kuwa Mashaka akipeleka vijiji, yani maisha yetu yatakuwa hatarini.
Asimta.
Unaweza kuwaruhusu.
Wache wapite.
Mta. Asunta, vipi?
Mashaka.
Yo. Habari zenu? Ah, salama ndugu zangu. Ah, mimi nafurahi kuwaona. Mpango vipi?
Safi tu. Leta habari sasa.
Sasa ngoja niwaulizeni, yule mama anasemaje? Malkia.
Yule mama balaa.
Ndio maana naambia acheni mbwembo wazee. Twende kwenye msitu.
Ah, kweli kwenda ni vizuri. Lakini sasa njia ambayo tukayopitia hatujui hata tunapoelekea.
Lakini nini? Eh?
Wanangu hao. Sasa hizi baba.
Nzuri mama. Ndio.
Naona mko kwenye mazungumzo hapo.
Ndio mama.
Unaenda wapi?
Mimi naingia shambani kutafuta muhogo wa kula jioni baba.
Sasa mama, na mimi nipo hapa.
Ila muwe wakarimu. Msicheze na ardhi hii.
Sawa mama.
Ndio mama.
Haya. Nakwenda shambani.
Ndio mama.
Lakini mama hivi sasa tusikie.
Achana na mama bwana. Eh? Wewe umesikia tu hapa ameanza kutuambia eti tu yange tahadhari na ardhi.
Kajuaje?
Sasa sikiliza hapa, mpango unapangiwa hivi. Sisi tujue jinsi gani ya kutoka hapa na kwenda kwenye msitu.
Alafu unajua ni siku gani ambayo tutakwenda?
Tunaangalia kama inga ambayo itafuata sisi tunaenda.
Sawa. Tujitayarishe basi.
Najua kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Tutaenda.
Tutakwenda.
Ah.
Mashaka.
Sangweto. Kabos. Kabos. Sasa sikilizeni. Hapa ni kutayarisha miti. Hapana hii hapa, hapana hii miti kati ya hii ardhi.
Sio miti.
Hapana. Ni miti nyingine sasa. Poa.
Ah, basi wewe unatuacha tena?
Ah, sawa.
Haya. Tujitayarishe.
Ile sehemu. Sawa. Ngoja ngoja. Na bado mapema saa 5. Wewe si unaona?
Ndio naona.
Ah, saa 5.
Sawa.
Tutaongeza tena.
Asante.
Siti,
Oh, Kongolo.
naona kisamvu kinakuachia raji.
Ndio hivyo baba yangu, sasa unaona tena kakaangu vipi kumefanyikiwa na kuni?
Sikufanyikiwa kuni, sababu mvua imenyesha sana na kuni zote ni mbichi, hakuna kuni kavu.
Sawa kaka, lakini nataka nikuulize. Tangu mfalme anakufa, mbona maisha imebadilika?
Najua kweli maisha imebadilika, na kwa gisi mfalme Simba amefariki, pikakuja mke wake ndio akatuongoza hii ardhi. Ni maajabu sana Mwasiti.
Sawa kakaangu, hakuna shida. Acha mimi nimalizie kuchuma kisamvu, nifike napitia kwa jirani, angalau nimuombe hata kuni mbili tatu, tore moto aweze kula kwa leo.
Hamna shida Mwasiti, mimi sitakusaidia kutwanga kisamvu sababu mimi nimechoka kabisa, nimechoka kutafutana na kuni na kuni zenyewe sikufanyikiwa.
Hamna shida. Hamna shida kakaangu, mimi hiyo kazi ni ya mwanamke, lazima nitajibika.
Mimi nimekuita hapa, napenda nataka kuzungumza.
Nakusikia mwanamfalme uliyetukuka.
Mashaka, unajua kama babangu alifariki na unajua nyumbani patapigwa ngoma,
Ngoja nikwambie. Eh? Sasa ngoma itapigwa. Eh? Usichagule Kaboshi wala Mashaka. Unajua Mashaka hatupendi kabisa. Eh?
na katika hiyo ngoma nahitaji wanaume wote waje wakacheze, na ambao nimependelea mwanaume ambaye atakayechaguliwa itakuwa ni wewe, ili uwe mwami wa hii ardhi ya Simba.
Unajua babake ya Mashaka ndio tafuta kupeleka hii ardhi yetu. Sasa yeye kisha kamata ile fasi, tutateseka, tutahangaika. Mtoto wangu nisikilize. Eh? Ule kamata Kaboshi tunakufa kabisa. Mali yote itaenda.
Tabu, mimi nimekuelewa. Katika kuelewa kwangu mimi naona kwamba ile swala litakuwa ngumu kwangu, sababu hata mzazi wako wa kike mimi hanipendi. Na kama kitu kingine tu ni hivi, mimi na mwanamke ambaye nimependana naye na ni Yolanda, au mwanamke unamfahamu, na sijui, sidhani kwamba kwangu linawezekana, lakini ningelipenda sana ujaribu waache wanaume wapige ngoma, wacheze, badala ya pale uchague yule ambaye atakuja kuongoza ardhi yetu hii, ama atakaye kuja kutushika sisi wanaume, tofauti na jinsi babako alikuwa anatushika. Inaweza kawa vizuri,
Mimi ndio nitachagua, si mamangu mzazi.
hata kama ikiwa mzazi wako si mzazi wako ni wewe, lakini kwangu mimi naona haitawezekana. Basi ndio hivyo, sijui kama unaniruhusu mimi niendelee na kazi yangu.
Unaweza ukaenda.
Asante.
Mta.
Mta.
Kwa hiyo naenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda uko kuangalia labda kama nitapata kuni.
Afadhali nimekuona. Leo asubuhi nimemwona Mashaka na Tabu wakiongea chini ya mti.
Wewe unasema nini?
Na mara kunisikia. Tena nimeona kabisa hisia zao ni za kuhusu mapenzi.
Ha?
Kweli?
Mungu wangu. Hivi unataka kuniambia kabisa kwa macho yako umemwona Mashaka na Tabu?
Tena kabisa kuongea maneno ya mapenzi. Usiuzike rafiki yangu, simama tu. Kwa maana kusema uchukue uamuzi kama na huyu hauna maana yote ile.
Hivi kweli Mashaka? Nashukuru sana rafiki yangu.
Unajua kama ni rafiki yangu kipenzi na siwezi kaona unaenda mambo mabaya na kuacha.
Sawa basi, mimi naelekea huku kuangalia kama nitapata kuni.
Basi kaka wewe uende huko afu mimi namshindikiza.
Kwani?
Mimi namshindikiza kama hali yake ni mbaya.
Ah, hapana.
Wewe nenda zako huko mimi.
Tuondoke. Kwani simwache huyu akwende yeye mwenyewe?
Iko vibaya, kwani uelewi wewe? Twende.
Haya basi nakwenda.
Sawa.
Lakini usikae huko.
Utaambia mama kama nimemshindikiza.
Sawa.
Pole sana mtoto wangu.
Tabu, nimeshakwambia kwamba Mimi niko tayari hata nipigwe, niteseke kwa ajili yako, imradi tutue pamoja.
Hivi ni mara ngapi nimeshakukataza kunifuatilia?
Mara nyingi lakini magoti tena napiga ni
Sihitaji unipigie magoti.
sababu niko chini ya
Sitaki unishike.
sababu nakupenda. Nakupenda. Mimi sio mbaya kwako.
Salanga!
Naam.
Tabu.
Nitolee upumbavu mbele yangu.
Tabu, nisikilize.
Tumekusikia Malkia.
Sikiliza, ngoja, ngoja basi, sikiliza.
Simama. Nasema tunasimama haraka.
Simama. Simama.
Pole pole nitasimama.
Fanya haraka.
Simama.
Sikiliza, ngoja nikwambie, hii ni mwili sio ngoma ndugu yangu.
Tulia. Nasema tulia sasa. Hebu inuka. Inuka.
Mwa mnafikiri kama ni ngoma mfalme, ni mwili wa mtu.
Nasema tulia sasa. Unaamka sasa.
Naamka pole pole. Hii ni dunia. Sikiliza pole pole basi.
Dunia nini? Wewe naweza nikakuchapa.
Kwa mulijisi kisi
Hawazidi kama wazidi urefu.
Twende huko mjinga.
mulipata nafasi.
Odi.
Karibu.
Za saizi.
Salamu.
Mta.
Asi mtu.
Jamani, kwa naona nataka kutoka.
Yaani nilikuwa nataka kwenda kisimani.
Hey. Basi mimi ni mgeni wako.
Karibu. Jamani. Yeah. Karibu.
Asante.
Za hapa. Salama.
Habari ya mama?
Mama mzima ametoka kidogo.
Nawe yuko wapi? Jamani, Naomi nisusie hizi siku, hutaki hata kuniona.
Yaani muda, yani mama ananibana sana.
Mashaka yuko wapi?
Mashaka saa hizi hapa. Haiko.
Kwa kweli hapa wifi yangu kuna kitu ambacho kinanisumbua.
Kitu gani Lala?
Didine, unajua kabisa kwamba wewe ni wifi yangu, lakini huu Tabu ambaye ni mtoto wa Marikia kabisa ananikosesha raha.
Anakusha raha kivipi?
Tabu anamtaka ambaye ni kaka yako,
Anamtaka kivipi?
anamtaka awe mpenzi wake.
Nini? Mashaka?
Ndiyo,
Yaani ungejua Mashaka anavyochukia ile familia haungesema hivyo.
naomba unisaidie wifi yangu, unajua kabisa jinsi ninavyompenda Mashaka.
Mimi najua unampenda na Mashaka anakupenda. Mashaka hamtaki, ampendi yule mwanamke. Yaani unajua mimi namchukia, mama anamchukia.
Tatizo ni pale ambapo ananiona mimi ananikosesha raha,
Ndiyo, acha kwa shida kwa sababu wewe ndo wanachukua ufalme hapo. Sasa tufanyaje? Sisi wote hapa tunanyanyaswa, lakini tunanyamaza tu. Ungevumilia, Mashaka anakupenda wewe, fu yangu.
lakini naogopa ipo siku kabisa maisha yangu yanaweza kuwa hatarini.
Wewe kakangu anakupenda.
Sawa basi, nashukuru wifi yangu, lakini kwa naomba uingize ndani utoe vitu ambavyo nimekuletea ili niondoke, kwa sababu saizi mama ananitaka.
Asante.
Asante na wewe.
Yaani tungeongeza kwa sababu na mimi kwenda kisimani.
Hamna tatizo. Na wewe wifi yangu jamani.
Ni hatari.
Ni hatari kweli. Chanjile chakula changu kitamu hichi.
Hodi wenyewe.
Karibu tena.
Munta
Asi muta. Karibu nzuri, karibu.
za hapa kwema.
Kwema.
Naona mwenzangu nzuri.
Za siku. Karibu kwenye chakula hapa niko nakula.
Mwenzangu wewe, hali ya hewa sio mbaya.
Kwa nini mwenzangu?
Naona kakiazi wewe unapata.
Nawa basi hapa basi tuchangie hata kidogo hapa.
Sisi wenzako njo mvua imekatika kabisa.
Ni kwa nini yametokea hivyo? Ni jua nini?
Si mvua imekatika. Yaani tunakuwa utajua ni wakati wa masika na ni wakati wa mvua huyu.
Mimi nakwambia mwachi kijiji chetu hichi tuna matatizo kweli.
Tatizo kabisa.
Basi huu na mimi mwenyewe tu nilikuwa nimeachia mudongo na ndo kwa maana mimi nimepata huu. Nikisikia njaa watoto naenda hapa naenda kuchimba viwili na kuja naleta na chemsha tunakula.
Yaani mwa hii ardhi yetu kila kitu hapa inakuwa masikitiko.
Nakwambia.
Yaani tunyanyasike na mvua, tunyanyasike na malkia wetu,
Huyo sasa njoo sisemi, huyo njoo mwisho mama. Yaani hata usimgusie kabisa. Ni moto moto.
wala hataki hata kujua habari ya wanawake wenzake.
Na mimi ninamshangaa kweli. Mwanamke mwenyewe hawezi akaona kweli hao ni wanawake wenzangu. Acha niwashikilie vizuri, lakini mateso tunapata mwa hii ardhi yetu. Mimi sijui nifanye nini mimi mwenzako hapa niko najifikiria kama nikimbilie wapi sijui.
Ukimbie kwa nini? Waswahili walisema aliyekuwa juu ngoje chini.
Jamani ni hatari kweli.
We mwache apande, ipo siku atashuka.
Mama, tunasumbuka kweli kweli.
Sema mimi asante kwa kweli, ninashukuru.
Ndio auli.
Wallahi nimeku.
Basi ni hatari. Kwa hiyo nashukuru na mimi kuona jinsi umekuja kuniona hapa nyumbani. Umenikumbuka mwanamke mwenzangu na kushukuru kweli kweli.
Na mimi nataka niwahi huko mbele kule kuangalia watoto kama nitawatafutia hata mchicha ili waweze kuuma riziki. Siku ya leo umepita.
Haya, asante, nashukuru. Ngoja basi nikusindikize.
Kwa kipenda tazidi kuonana.
Unanicheka nini?
Nafurahi.
Habari zingine.
Nzuri.
Yolanda, unajua toka mwanzo wa mahusiano yetu sasa tunaingiliwa na chachu kidogo. Unajua mtoto Malkia ambaye anaitwa Tabu, na yule Tabu ananitaka kimapenzi. Na kitu ambacho ningelipenda kukuambia ni kimoja. Yolanda, fahamu ya kwamba mimi nakupenda. Sina uoga wala wasiwasi zozote. Na nakusihi hivyo. Unanielewa Yolanda?
Natambua hiyo mashaka. Tena kingine kitu ufahamu. Na unajua kwamba mimi nakupenda. Lakini wasiwasi wangu, tatizo ule ni mtoto wa mfalme. Na hata hivyo unajua kwamba wamekuchagua ni wewe na nahitaji kabisa wewe ndio uwe mume wake.
Usiwe na wasiwasi zozote. Unaelewa? Mimi ndo Mashaka na usingiliwe na mashaka hata kidogo.
Lakini Mashaka, hata kama unaniambia kabisa mimi nisingiliwe na wasiwasi, lakini moyo wangu unaogopa.
Yolanda, Yolanda, nakusihi sawa? Eh? Naomba nielewe. Niachie hiyo kazi mimi, najua nini cha kufanya, sawa?
Sawa.
Sasa sikiliza, acha mimi nikuache kwa sababu kuna kazi ambazo ninastahili kufanya shambani.
Sawa, mimi sina nini.
Okay, bye.
Samahani mtoto wa Malkia, nilikuwa naomba niongee nawe kidogo.
Bila samani Mwasiti, unaweza ukaongea.
Asante. Nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu kakaangu Kongolo.
Ongea na kusikiliza.
Naomba unikubalie Wewe wifi yangu, wewe unasemaje?
Nimekusikiliza Mwasiti. Mambo ya hivyo mimi sitaki kuyasikiliza. Ila mwambie kakako ajitahidi kucheza ngoma. Kwa heri. Nimechoka, tunaweza tukakaa hapa.
Kwa kweli leo tumetembea sana.
Leo nimetaka tu tuzunguke. Tuangalie jinsi ardhi yetu jinsi imependeza tu
Kwa kweli imependeza.
sana. Afu kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia. Mimi nampenda sana Mashaka.
Hilo nalijua. Hata kama unampenda utambue kuwa wameshakataa kuwa hawezi kapeleka hiki kijiji chetu. Ha?
Yaani mimi nataka Mashaka ndo akuwe mwami katika hii ardhi ya Simba.
Nisikilize nikwambie, hayo ni mapenzi na isitoshe atakubeba pabaya. Ha? Na kwa nini uzidi kumbembeleza sana Mashaka, yani kugangania Mashaka au mume wako?
Kwa sababu nampenda.
Ni vizuri. Lakini na Kongolo je?
Acha kuniambia habari za Kongolo. Si unaona pale pale tulikuwa tunapita? Dadake Mwasiti akatusimamisha. Alikuwa ananiambia tu habari za kakake Kongolo, eti ananipenda, ananipenda, eti anatamani ningoniwe wifio yake. Wala sina tamdauni.
Kwa nini? Hivi Kongolo ana unajua kama mimi sikuelewi?
Nimekwambia mimi Kongolo simpendi. But tu mimi nahitaji Mashaka tu awe mume wangu. Umesikia?
Sawa, nimekuelewa.
Kaka, Yolanda amekuwa hapa.
Yolanda, mbona kunijulisha kama atakuja leo?
Ndio. Ah, yeye amekuja na kutafuta akakukosa.
Ah.
Lakini amekuwa kuja kuniambia kuhusu Tabu, yaani Tabu anamsumbua.
Unajua dadangu, kwa sasa kweli mimi naelewa yote kwa sababu tulishazungumza na nani na Yolanda, na kitu muhimu cha mimi kufanya ni kimoja. Unajua kwamba babake Tabu ndo alimuua baba yetu, na siwezi subutu kamwe kumuoa yule mwanamke.
Ndio.
Lakini dadangu, wacha nikuibie siri, na hiyo siri usije ukamwambia Yolanda. Yaani ni hivi, sisi tunataka kwenda msituni, na kule msituni ambapo tunataka kwenda, tutakaporudi hapa mimi nitakuja kumfanya kama vile namuoa Tabu. Badala ya pale sasa ndo nageuza na kuwa Yolanda. Hayo yote mimi nitayafanya kwa sababu tu waelewe, ili ule mkuki ule ambaye baba angeuchukua mimi niuchukue, na nikishauchukua mambo yote yatakuwa yamekwisha. Lakini kitu ambacho ujue ni moja tu, mimi nataka kuondoka msituni, na usije ukamwambia mtu yeyote.
Wewe mama utamjulisha.
Wewe nikizani nilikwambia ile siku ambayo nilimwambia mama hapo kujishuhudia kwa macho kwamba amekataa. Nikizani umeelewa, na isitokee hata siku moja ukaambia mtu. Sawa? Tena unisikilize kwa makini. Sawa, mimi naenda huko.
Hodi hapo. Asu.
Mako yupo? Kamwambie kuwa Malkia anamuita sasa hivi.
Mta.
Asimta.
Jamani, kuna nini tena huko kwa Malkia?
Hey mama, nisikilize. Malkia anakuhitaji sasa hivi. Fanya haraka twende.
Haya basi mwanangu, naenda kumsikiliza Malkia.
Mamako yupo?
Mamangu gani?
Mamako mzazi.
Namtakia nini mamangu?
Malkia anamuita. Tena sasa hivi. Tena mwambie afanye haraka.
Kuna nini?
Malkia anakuita sasa hivi.
Mwanangu, naondoka. Ila mwenye atakuja kunitafuta useme kama sipo.
Tena nyie murudishe mamangu salama. Sawa mama.
Haya.
Muta.
Asimta. Nawaita juu watoto yenu. Mnasikia ba mama?
Ndio.
Muone mnikatazie watoto yenu. Baache kunifuatilia. Eh? Baache nifuatilia mimi Malkia. Na baki nifuatilia sana mtawakosa. Mko mnanisikia?
Ndio.
Ndio sana watuma mwende mkataze watoto yenu. Sitaki kabisa.
Hivi umetuambia tunasikia na tutaenda kuwakataza wasirudi tena.
Sawa. Uko nasikia na wewe mama?
Ndio nakusikia Malkia. Mimi kwanza hivi nikitoka hapa nitaenda kumkataza kabisa mtoto wangu, nimukanye kabisa. Asirudi tena kufuatilia ndani ya hii ardhi ya kwako.
Sawa, nashukuru.
Viazi vyenyewe vitamu mwanangu.
Lakini mama viguma vikuiva hata.
Hivi ndio mimi napendaga mimi. Hii ya kulia kama karoti hivi ndio napenda kabisa.
Leo nakula na kiazi na kunyonga.
Huu mwaka huu nilivuna viazi vingi sana. Tena vitamu. Kila mtu ananisifu hapa mtaani. Kwa kweli kabisa.
Ah, najiamini sana.
Vitamu kwa kweli mwanangu. Mimi ni wa kwanza hapa mtaani.
Ah. Yaani mama, hapo hapa mimi namaliza.
Atajijua kazi yake.
Atajijua atakula kama kwenu kwa wakabu kama kwa nani.
Atakula kwa marafiki zake huko.
Unta.
Asi.
La, mama nimefikia. Naona nimewahi chakula.
Kwa nini umekaa mwanangu?
Mama shambani huko ndo.
Yaani uko naishi njaa?
Ama basi tutasikia njaa wakati tunatafuta chakula.
Da.
Mama mwongo amekuwa kutembea kula kwa rafiki zake.
Tena mama, huyu mtoto wako anapenda kunifuatilia, unajua?
Hapana kumchonda kidole bwana. Huyo ni dada yako.
Dadangu ndio anataka kujiheshimu. Wewe.
Huyu ni dada yako, hapana kumchota kidole.
Dadangu anataka kujiheshimu.
Hajaheshimu kitu gani?
Hapana mama.
Kwa nini napenda kumfuatilia sana?
Mimi nifuatilia ndio anifuatilia. Mambo yangu anataka kuyafuatafuata tu.
Shona mdomo wako.
Mtoto ungemaliza chakula chote asikule hata hapa.
Mtizame gisi alivyo.
Sawa, na mimi najua anapenda kumsemea mtoto wako. Na unajua kwamba kwenye msitu wameshakataa kupaingia. Lakini mama ni mama, mtoto wako.
Weka hapa.
Unaona mtoto wako mama?
Weka kiazi hapa mchangie wote.
Wewe, tia hapa. Tia hapa.
Leta hapa. Kale tu.
Mama mimi nikutana mnakula, mimi sijui mlifikia wapi, nipatie hiki.
Chukua. Chukua hiki bwana.
Mama lakini sio nzuri hiyo.
Huyu ni mdogo wako. Wewe umeshakula nyingi sana.
Sawa.
Wewe unatoa aibu.
Sawa.
Mwanaume anakaa kama mwanamke hivyo.
Lakini mama unajua kama mimi ndo natumika hapa.
Kama natumika.
Basi ndio hivyo sasa.
Hata kama.
Akaja na ngedere huko kutoka kwenye msitu. Sasa tukajiuliza watu ngedere wametoka wapi? Kumbe wametoka kwenye msitu. Ndio maana mimi nakwambia hivi, Mimi siogopi kwenda kwenye msitu. Mimi ndio mtoto wako jembe, nitakwenda.
Wewe kama hutaki kunisikia mimi, ole wako. Ole wako mwanangu, kazi yako.
Kwanza mama, siku ile nani wewe walikuja kuchukua hapa, walikuwa nakupeleka wapi?
Wamenichukua wamenipeleka wapi? Umeona wamenipeleka wapi?
Sio siku hao nani wafuasi wa nani wale malikia yule.
Tulikuwa kwenye mazungumzo bwana.
Mama, hakikisha usijifanye rafiki ya yule mwanamke.
Sio unafuatilia fuatilia vitu wa wakubwa wakubwa. We bado mdogo.
Mimi nimeshiba. Hamna maji ndani. Nenda kuchota, ndio kazi yako.
Kwa nini unapenda kumfuatilia dada yako sana? Huyu mtoto mtizame jinsi alivyo.
Munta, habari yako? Nafurahi sana kukutana na wewe,
Na mimi pia nafurahi.
sababu nilikuwa nakufikiria tu muda si mrefu.
Na mimi pia nilikuwa nikikaa nikikufikiria.
Unajua mpenzi wangu, mimi kuna kitu ambacho kinaniuzi na nikikifikiria kweli kutokana na penzi letu sina amani moyoni.
Ni kitu gani? Utaweza ukakinambia nipate kukijua.
Unajua mashaka ninayo ni kwamba unajua mimi nalilinda sana penzi letu, na unajua kama nakupenda sana, na sisi nikapenda kuona mimi na wewe tunatenganishwa. Najua la mgambo lililia na kusema kwamba watu wote, wanawake wote waende wacheze ngoma, lakini nisingependa waende, sababu nina hofu sana na penzi langu, na kuomba usiende.
Lakini hivi kama gisi umeniambia ngoma ikipigwa nisiendi kucheza. Na wamesha kazania lazima twende tukacheze ngoma. Mi ni bora tu nikacheze.
Sawa mpenzi, najua kama ni ngumu sana katika hii ardhi yetu ya Simba, basi wewe ikiwezekana uende, lakini ujichunge, sawa, na ulilinde penzi letu. Sawa, acha nifanye zingine shughuli, tutaonana.
Haya, mta.
Basi.
Kiboko, niko na mpango nataka nipange na wewe. Unisaidie sana umtafute yule kijana Mashaka.
Mashaka.
Yeah.
Mashaka namuona.
Umunitafutie haraka sana sana tena sana. Ukimunikamatia na mulete nitakuzawadia kitu kenye utafurahi na wewe.
Oh Malikia, hiyo kazi nitaifanya.
Sawa, kazi kwako. Mta.
Asimta.
Mimi naenda pumzika.
Vipi? Oya. Oya, acha mjibu bwana. Eh? Wewe sasa vipi? Sasa kuna nini hapa? Sasa kuna nini?
Tulia, tulia.
Sasa tunaondoka wapi?
Nakwambia tulia.
Ndio mnanikujia mimi na nani na mikasi yenu.
Yeah.
Eh, kitu gani?
Ndio.
Tunaondoka. Tunakwambia simama. Simama wewe.
Sikiliza pole pole sasa.
Pole pole. Nataka kuharibu masharti.
Nataka kuharibu masharti kitu gani?
Wewe sikiliza mjinga wewe. Kwa nini unamwingilia mtoto wako? Hapo wewe unachukua kama wewe ndio wewe mjinga wewe.
Wewe Shenzi. Najua nyinyi watu wabovu sana.
Ondoka. Ondoka. Ondoka.
Basi. Basi mimi nimetulia basi.
Tulia sasa. Twende sasa.
Naweza nikakuchomeka alafu unauawa saa hizi.
Hebu simama.
Simama nendo wapi?
Nasema hivi, hebu simama. Mbona unakuwa mbishi? Simama.
Kwani kuna nini?
Simama. Simama.
Pole pole niachie.
Wewe simama. Choma mkuki.
Mama, mama wamemchukua Mashaka.
Nini?
Mama.
Wamemchukua wapi? Anaenda wapi?
Wamemchukua hapa nyumbani.
Oh, mwanangu jameni, mwanangu.
Mashaka.
Sogea hapa. Mbele wewe.
Basi naisha, jikaze. Yote ni mambo ya Mungu. Ila na wewe endelee na kujichunga kwa hii ardhi. Usiwe mguruguru kama kaka yako. Inaisha mama, inaisha. Inaisha, mavumilie. Vumilivu la mbivu mwanangu eh. Hayo yote ni mambo ya Mungu, ni kushukuru Mungu tu kwa kila jambo. Sivyo? Inaisha mama. Inaisha mwanangu.
Jikaze, tumefika bana. Jikaze panda. Aya. Mimi sipajui hata nao upajui, inabidi tuelekee huko huko tu. Bwana simama tupande hivi. Basi twende, jikaze bwana. Amka basi. Twende na hii njia huko. Huyo choka boy nao. Yaani hapa mchovu kabisa. Kutoka tulipotoka kwenye vilima. Sikutoa msaada wapi? Huko hata sehemu hiyo ya kutoa msaada mimi sijui. Yaani ndio msitu kabisa uliokuwa unazungumzia huko. Kabisa msitu. Ruka basi.
Habari zenu.
Salamu. Kwani nani?
Msipendi kuniuliza maswali mengi. Mnatokea wapi kwanza?
Sisi tunatokea katika ardhi ya Chokwe, lakini kwa sasa wamegeuza simba.
Ah, Nawafahamu.
Tufahamu.
Msijali. Basi njoo niwaonyeshe. Msiogope, njoo.
Unaona mwanangu, baba yako ndio mwenyewe alikuwa mwenye hii ardhi. Na sasa baba yako ule mfalme alikuwa ambaye anampinga kwa hiki kijiji ndio mwenyewe alimuua.
Ndio.
Kaka yako na yeye mwenyewe vile vile akapendelea afuatilie hayo mambo. Unaona? Ndio kwa sababu amekufa. Sasa na wewe nakusi usiendelee kufuatana na haya mambo.
Ndio mama.
Ni ya kuachia Mungu mwenyewe peke yake. Ndio anavyojua jinsi atavyotulinda.
Ndio.
Sasa chukua hii kuni hii, peleke nyumbani. Tena tukapike kisamvu ya jioni. Hakuna lingine la kufanya. Haya ndio maisha tutaendelea tunavumilia haya maisha. Maisha ya shambani bwana imechosha kwa kweli. Sijui nifanye nini. Nabaki na mtoto wangu mwenye peke yake mwanamke.
Sikiliza nikwambie Koko. Yaani sioni gisi nitaenda kumwambia Kongolo. Naomba unisaidie.
Nisikilize nakwambia, toka mwanzo nilikuwa nakwambia Kongolo anakupenda. Ha? Hamna budi ya kujifikiria maneno mengi. Wewe nenda kamtamkia kwa unampenda. Na kwa gisi alikuwa anakupenda. Sidhani kama unaweza kukataa.
Hivi kweli atanikubalia?
Ondoa hoga. Nenda kamtamkia mwambie kama anakupenda.
Asante.
Sawa, nimefurahi.
Kwa kila hali ambayo mnaona msiogope. Hivi ndivyo nilivyo. Basi hapo mmefika, nitawasaidia. Na nitawasaidia. Mtarudi salama kwenu.
Kwa hiyo utakuwa umetusaidia sana Sombe. Yaani sisi kweli tumehangaika sana. Tunahitaji msaada wako katika ile ardhi sisi tumetoka tunakuja kutafuta msaada huku kwenye msitu.
Msijali, mimi nitawasaidia. Wewe si mtoto wa mtabiri.
Ndio.
Mtabiri amekuwa rafiki yake sana na baba yangu. Baba yangu ndo Egambe Walile, mganga mkubwa kwenye hii ardhi yenu. Hivyo na yeye mkimbiza akaja kunizalia huku. Basi nataka niwaoneshe mazingira ya hapa. Sio kila ambacho mnaona ndani ya msitu huu mkavamia kugusagusa wanangu.
Sawa, sawa Sombe.
Tunaelewana?
Ndio.
Ndio.
Maana pana vitu vingi hapa ambavyo vina madhara. Sitaki mguseguse kila ambacho mnaona.
Ni maana hata matunda tusile.
Sio kila tunda ndo inakulwa hapa. Basi acha twende nikawaoneshe oneshe mambo mbalimbali.
Koko. Koko.
Kabosh.
Koko.
Kabosh.
Yes.
Ungali hai.
Bado tupo na tuko pamoja na Mashaka, ila ningeomba iwe siri yako, usiambie mtu kama si bado tuko hai.
Kweli nakuahidi mimi hakuna mtu ambaye nitamwambia. Yaani itakuwa siri yangu.
Asante, nitashukuru kwa hilo. Acha nikuache, usiambie mtu.
Sawa.
Inabidi wahi, si unajua Sombe naye ataenda kutuonesha msitu.
Najua sana, lakini narudi sasa hivi, na usitoke, sisi tunakosana.
Sawa, inabidi wahi. Bwana usikawii huko.
Ah, sitakawia.
Ukikawii hapa tutatuona tumeenda.
Asante. Asante sana mama.
Unaona mwanangu, huu msitu Mfalme Simba wakati anakuja kuwinda huku wamekuwa wanazoea sana kupita hii njia.
Aha. Njia hapa.
Walikuwa wanazoea kupita kwa hii njia hii.
Hii hapa hii. Ah.
Yaani njia panapita minyama mengi sana, minyama mengi sana sana kabisa, na
Ah. Kweli. Sasa yani hii minyama hapa haiwezi hata ikakukula.
haina uwezo kwangu mimi.
Ah, Kaboshi.
Mashaka.
Kabosi.
Vipi? Mna nini huko?
Chakula.
Acha,
Mna nini huko?
Chakula.
nipeni hicho chakula.
Ah, lakini somba kijakula.
Acha.
Tangu jana.
Hicho chakula amstahili kukila.
Kilitoka nani kwa Yolanda au kwa nani, kwa nani? Kwa Tabu.
Kwa tabu.
Inawapaswa mule chakula cha kutoka mwa huyu msitu wenu. Tuendelee na safari.
Na kwani tunaenda mpaka wapi sasa?
Yuko anatuonyesha eti njia ndio nani wale wafalme, mfalme Simba alikuwa akipenda kupitia hii hapa.
Ah, hii
Sasa na kisha nauliza kuna mlima mmoja ambaye tuliona kule ulikuwa mlima mkubwa ambao tukuelewa.
Ule mlima unaitwa Sango.
Sangu.
mlima wa Sango.
Yaani ndio mlima mkubwa ndani ya msitu huu.
Ah.
Alafu unajua kama mama aliwahi kuniambia hiki kitu.
Kweli. Yaani unajua uko kwenye mlima huko, uko kwenye mlima huko ambao unaona huko. Kuna miembe, kuna nini, kuna nini. Sijui sasa. Ndio hivyo.
Kongolo, nakupenda.
Ngoja nikwambie Tabu. Kipindi nimekufukuzia mapenzi umeniona niko zoba. Sasa kwa hiyo nimeshapata ananipenza kwa dhati. Na siko tayari kupendana na wewe.
Kongolo, naomba usahau yaliyopita.
Yaliyopita ameshapita. Sikupendi.
Ila mimi nakupenda.
Sikiliza. Kama gisi jina langu naitwa Kongolo na siko tayari, nimekongola kabisa. Tena uniache niende zangu, unanipotezea muda.
Naomba Kongolo, chini ya miguu yako.
Tabu, nisikilize. Unaponipigia magoti, nakumbuka ni jinsi gani nimekupigia magoti. Nikapigwa sababu yako. Lakini hivi na mimi nina mtu ambaye ananipigia magoti. Na ninambembeleza, tunabembelezana. Sina muda.
Kongolo, haitarudi tena.
Sikiliza, unajua ni nini maana ya mapenzi?
Ndio maana niko chini ya miguu yako.
Shimama. Hamna shida. Maisha ni kusaidiana. Tabu, nakupenda sana.
Hata mimi.
Sawa. Umeona?
Alafu msitu mkubwa sana.
La.
Wanangu,
Ah.
kazi imeanza. Lile ambalo nimekuwa nawaambia, kazi imeshaanza. Inabidi nyie muwai.
Tuwai, tuwai aje nani?
Maana yule kijana ambaye anataka kuwa mfalme kwenye kijiji chenu sasa iko tayari kuoa malikia.
Unasemaje?
Acha tuwai tukamfunge.
Tuwai basi Kaboshi, eh?
Tuwai mara moja.
Nataka nyie ndio mchukue nafasi hiyo.
Sawa.
Mta! Asante sana. Nataka nimkaribishe dada yake ya mfalme mtarajiwa acheze ngoma.
Cheze ngoma yetu, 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 cheze ngoma yetu.
Sasa wewe unaona vipi lakini? Eh? Kongolo. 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 Kongolo.
Kongolo. Kongolo.
Fungua, fungua, fungua kwa nyuma. Vipi wewe, tulia kwanza.
Tulia kwanza.
Ngoja, nini?
Kongolo. Sisi tumezani huko kwenye ndoa wewe.
Wapi kwani ndoa? Sikiliza, mimi sijui nimefika hapa aje.
Ule mwenye yuko kule kwenye ndoa ni nani yule?
Ndoa kunafanyika?
Aha, ndoa inafanyika kabisa.
Sikiliza.
Tumezani huko. Tumezani ushafika.
Aha, ngoja sikiliza. Njoo, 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 njoo. Ndoa iko inafanyika?
Kabisa, ndoa ilikuwa inafanyika kabisa.
Muda wa kwenda mmetimia.
Ndiyo Sombe.
Mazingira ya kule nimeshayaandaa, mambo yote yameshakuwa sawa.
Tunashukuru.
Mnanisikia wanangu?
Ndiyo.
Pana mwenzenu yule rafiki yenu wa sana ambao mmekuaga naye kule. Mtamkuta njiani, tutashirikiana naye.
Tunashukuru sana Sombe kwa kuwa umetusaidia vitu vingi hapa ndani ya msitu. Haingelikuwa tungekufa. Tunakuahidi ya kwamba tutakapofika kule nafasi ya ufalme tukishika tu tunaishi nayo.
Kwa kweli tutafurahi sana na tutakusahau katika maisha yetu.
Usihofu, tutaishi pamoja huko. Twaweza kwenda.
Mta! Tunataka kukaribisha mwenyewe atatuongoza katika hii ardhi ya Chokwe.
Nadhani mkabidhi mkuki wangu. Mungu wangu.
Munta!
Mashaka! Mwanangu! Yo, mwanangu! Yo, mwanangu baba.
Mama.
Oh, baba.
Mama Munta!
Yo. Baba. Upo mzima? Ni wewe? Ni wewe Mashaka?
Ni mimi mama.
Siamini macho yangu. Oh.
Munta!
Asante.
Mimi niliamua ya kwamba nitarudisha nafasi ya babangu. Ardhi yetu ya Chokwe ilikuwa imeangamizwa na aliyekuwa mfalme Simba ambaye ni malikia kwa sasa. Wameweza kukaa nafasi ambayo sio kuwa ya kwao. Ni kwamba hii ardhi ambayo ilikuwa ardhi ya Simba sasa imerudi kuwa ardhi ya Chokwe. Munta!
Muta! Muta!
Mama, siku nyingi mwanangu.
Muta! Hata mimi kama Kaboshi, ni miaka mingi sana tumesononeka katika hii ardhi ya Chokwe.
Kwa kweli.
Mtawala wa ardhi hii aliweza kuwa baba yangu, ndiye alikuwa mtabiri wa ardhi hii
kabisa.
Lakini naamini kwamba leo ndio mwisho wa utawala wake.
Kwa jina naitwa Sombe, natokea kwenye msitu wa Kishingano. Baba yangu amekuwa jina lake Egambe Walile, ndo amekuwa mganga mkubwa katika ardhi hii. Munta! Munta! Kuanzia leo tutatumika pamoja.
Munta! Ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Mta! Mta! Sikiliza. Mimi natoka katika msitu wa kwanza. Nimefungwa kwenye mti. Mimi ndio naitwa Kongolo. Mta! Mta!
Munta! Munta! Pole sana kijana Kongolo. Hii ardhi ni ardhi ya Chokwe kwa sasa. Na ningelipenda kuwatambulisha ya kwamba mwanamke ambaye nitaoa na atakayekuwa malikia wa ardhi hii si Tabu bali ni Yolanda. Munta, ili lisiwatishi, lakini kitu kikubwa ni kujua ya kwamba kwa sasa malikia ni Yolanda na mimi ndio mfalme wa ardhi ya Chokwe.